Mtu yeyote anayefanya ukatili dhidi ya binadamu mwingine, kwanza anakuwa hana akili timamu, na ndio maana utaona kwa mfano kwenye tukio lile la ufiraji na ubakaji waliofanya wale watu wakajirekodi juzi, waliokuwa wanafanya vile walikuwa wanakunywa pombe na walikuwa wanavuta bangi. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba ukiona binadamu mwingine yoyote anamfanyia binadamu mwenzake ukatili wa aina yoyote, iwe ni kumgonga lungu, kumgonga misumari, kumfanyaje, huyo binadamu anakuwa hana akili nini timamu. Na mimi wito wangu kwenye swala hili, cha kwanza ifanyike auditing, yani ufanyike usaili wa utimamu wa akili za askari wetu walio kwenye majeshi. Ni wangapi wana akili timamu ambao wanastahili kuendelea kutumikia majeshi yetu, ili wale ambao wanaonekana akili zao zimeshapungua watupishe kule, tuchukue vijana wengine tuwapeleke. Huwezi kumpiga mtu kwa sababu wewe ni askari. Hii nchi kwenye katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kila mtu anahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa nini hatiani. Kwa hiyo kitendo cha wewe polisi kumkamata mtu, hiyo peke yake sio kigezo cha kumfanya huyo mtu awe mhalifu kwa hatua hiyo ya kwanza. Mahakama kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ndiko chombo chenye mamlaka ya kumtia mtu hatiani au kumtoa mtu kwenye hatia baada ya kusikiliza kesi. So ukimwona mtu anampa adhabu mtu mwingine, iwe ni ndani ya kituo cha polisi au mahala pengine popote, mtu anafanya uhalifu kwa huyo mtu naye anakuwa ni mhalifu.
Lakini polisi wanasema wanapeleleza.
Haijalishi sare alizovaa. Yaani ukichukua nyundo, wewe askari polisi umevaa uniform, ukaanza kumkata mguu mtu mwingine ambaye umemkamata, wewe ndio unakuwa mhalifu namba moja, kwa sababu unachokifanya kina ushahidi wa moja kwa moja. Uniform ulizovaa wala hazikusaidii wewe kukwepa hiyo hatia ambayo umejitafutia wewe mwenyewe. Haya masuala ya kuchunguza, unachunguza nini? Jambo liko wazi. Mbona Chadema wasiachwe wafanye shughuli zao afu wachunguze? Yaani tukio la Chadema likija, polisi wao wachunguzi. Yaani uchunguzi huwa tayari umeshakamilika na hatua za kukamata zinafuata. Lakini ikija masuala mengine ya muhimu yanayohusu haki za watu, ndio unaona hivyo visingizio sasa, tunapeleleza, tunachunguza. Muwe wavumilivu, bado upelelezi unaendelea, tunahoji. Hizo ni siasa. Na usisahau kabla mwaka 92 jeshi la polisi lilikuwa ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Ni mkoa wa kichama. Na wapo askari kadhaa tu walikuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wengine walikuwa ni viongozi. Wakati huo ni askari. Mmoja wapo ni marehemu John Nchimbi, babake Emmanuel Nchimbi, alikuwa RPC.
Kuna
Ndio maana nilikwambia hivi tunahitaji mabadiliko mazima kabisa ya kikatiba na kisheria kwenye taasisi nyingi za umma ikiwemo polisi. Kuna kanuni ya kisheria ambayo inatamkwa Kilatini inasema nemo judex in causa sua. Kwa Kiingereza no one can be a judge of his own cause.
Okay.
Kwa Kiswahili hakuna mtu anayeweza kuwa hakimu kwenye kesi yake mwenyewe au inayomuhusu. Kwa hiyo ni ujinga wa kiwango cha ajabu sana kutegemea kupata matokeo tofauti kwenye kesi ambayo imefanywa na mtu anayejichunguza yeye mwenyewe. Kwa hiyo suluhisho la haya yote haya ni tupate katiba mpya na mifumo mingine yote ya kisheria itakayotuletea sasa taasisi imara, bora na zenye lengo la kuleta ufanisi kwa maana ya kutenda kazi bila kubagua watu.
Mwisho kabisa
Matukio hayo ya jana ya juzi kukamatwa hawa wanachama wa Chadema na viongozi wao, lakini matukio ya ubakaji, matukio ya ufiraji, matukio ya watu kutekwa, matukio ya watu kuuliwa, matukio ya watu kuteswa. Ninatoa wito kwa jamii ya wapenda haki wote, ni wakati sahihi kabisa sasa kuchukua hatua za kisheria za kimataifa kuiwajibisha serikali ya Tanzania.
ulisema utastaki polisi mahakama za kimataifa, niliona kwenye andiko lako
Ndio maana nasema ni wakati sahihi sasa kwa haya yanayoendelea nchini kuchukua hatua za kisheria kimataifa kuiwajibisha serikali.
kwamba haki hapa haiwezi kupatikana.
Nchi yetu ya Tanzania imesaini mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa kwenye masuala yanayohusu utawala wa sheria na haki za binadamu. Moja kati ya mkataba ambao Tanzania tumesaini ni mkataba unaozuia watu kutekwa na kuteswa. Na mkataba huo tuliusaini tarehe 10 Disemba mwaka 2003. Mwaka 2010, sorry. Ndio tuliusaini huo mkataba. Unaitwa The International Convention for the Protection of All Persons Against Enforced Disappearance. Kwa hiyo maana yake tulikubali kuchukua wajibu wa kulinda watu wasitekwe, na pale ambapo watatekwa watu serikali iwajibike. Sasa itawajibika wapi? Ni kwenye vyombo vya kimataifa. Na light kama hawa watu wanaofanya matendo haya wangekuwa wanajua kwamba wanao uwezo wa kuwajibishwa kimataifa na wakawajibika kwa matendo maovu wanaoyafanya, wasingefanya hivyo vitendo. Na hili sio geni mwandishi, unaweza ukanishangaa nasema maneno haya. Alikuwepo rais wa Sudan, Omar Hassan al-Bashir, yuko wapi leo? Alikuwepo rais wa zamani wa Ivory Coast, Laurent Gbagbo, yuko wapi? Na wengine wengi unaweza ukawataja waliokuwa wanafanya matendo yanayokiuka haki za binadamu kinyume na mikataba na itifaki za kimataifa. Kwa hiyo hata haya ambayo yanaendelea kwetu, watu wasije wakafikiria kwamba kwa sababu mahakama ni ya kwao wanaweza wakaamua wao, polisi ni wa kwao, wanaweza wakafanya wanavyotaka. Hapana, haiko hivyo. Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya dunia na inawajibika pia kwa dunia.
Ambayo inajitegemea.
Yako mambo ambayo Tanzania inaweza ikajiamulia ndani na wala isipate shida yote kimataifa. Lakini yako mambo ambayo Tanzania ikiyafanya kinyume na hizo sheria za kimataifa, kinyume na utamaduni wa kidunia, serikali inawajibika.